Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya leo nimekutana na Konki Master Dudu Baya. As you know, siku ya jana tulishuhudia timbwili zito kati ya Juma Lokole, Stan Bakora pamoja na Mwijaku. Na bifu lote hilo lilisababishwa na picha ya Kajala kutumika eneo lile. Sasa tuko na Dudu Baya hapa, tunataka tupate uchambuzi wake kuhusiana na zile ngumi. Je, ni ngumi ambazo zilikuwa zinatakiwa zipigane namna ile au ni ngumi za kitoto? Tupo naye Konki hapa. Blaza, kwema?
Kwema kwema, salamu alaikum.
Walaikum salam. Vipi hali?
Shwari kabisa, karibu Mambas 24.
Asante sana. Naona nimekuwahi, hujaamka vizuri.
Ya, kwa sababu si unajua nilikuwa safari ya Arusha Moshi, nimerejea jana usiku. Kwa hiyo umeniamsha. Acha tupige kazi. Mambas 24 no sleep. Yaani Mambas 24 no sleep maana yake masaa 24 hatulali.
Umeona kilichotokea jana?
Ya, nimeona. Yeah.
Umeona nini?
Nimeona ni upuzi kwa sababu kwanza shehe mwenyewe naweza nikasema ni mpuzi, huwezi ukashiriki kwenye jambo la kitoto kama hilo. Wewe ni kiongozi mkubwa wa dini, unatakiwa ukasimame imara kwenye kukemea mambo mabaya ambayo jamii kubwa imezisahau amri 10 za Mungu. Wewe kama kiongozi wa dini unaenda kusimama pale kwenye jambo la kijinga kama hilo, badala uwakumbushe watu amri 10 za Mungu ni kitu gani. Amri 10 za Mungu ndio tiketi yako ukizitiza kukupeleka peponi. Hilo la kwanza kwa huyo kiongozi wa dini. Lakini na ndio maana nakwambia hili taifa sasa hivi tumefikia hatua ya kukosa viongozi wa dini wenye weledi, na ndio maana unaweza ukakuta taifa linakuwa na majanga asubuhi, mchana, jioni na usiku, kwa sababu zamani viongozi wa dini walikuwa hata kama mvua inakosekana, akimpigia magoti Mwenyezi Mungu anashusha mvua. Viongozi wa dini zamani walikuwa hata wanaoteshwa, waambieni waumini wenu au watu wangu, waambieni kwamba kuna balaa hili na hili, kuna janga hili na hili, walime, watunze chakula kwa sababu nyakati fulani itafika wakati wa njaa. Lakini siku hizi hatuna viongozi wa dini. Kwa siku hizi hata viongozi wa dini wanatafuta sifa, wanatafuta kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ushanielewa, badala ya kujikita kumpigania Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi nataka tubaki hapo. Umesema unamshangaa kiongozi wa dini ambaye alikuwepo pale kwenda kwenye tukio lile pale. Yeye alienda kwa ajili ya kutoa hamasa kwa vijana ili waache zinaa na waoe. Kwani kuna ubaya gani?
Ukiwa kiongozi wa dini, ukialikwa sehemu, hata hilo tukio lazima ulizingatie kwanza. Kama una akili timamu, lazima ujue nimealikwa sehemu gani, hilo tukio lina heshima gani, linaendana na cheo changu kama kiongozi wa dini. So huwezi ukaenda kwenye upuzi kama huo, ushanielewa, ukiwa kiongozi wa dini. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tuna viongozi wa dini ndio watu wa ajabu ajabu tu, ndio maana unakuta hata maadili sasa hivi, ushanielewa. Sheikh Mkuu Bin Zuberi aliandika kile kitabu chake kwamba mmomonyoko wa maadili, lakini sasa unakuta sheikh kama huyo anaenda kwenye ujinga kama huo, alafu sheikh mkuu katoa kitabu kinaitwa kwamba mmomonyoko wa maadili, maadili watoto wanalawitiwa, albino wanatekwa, wanauawa, ushanielewa, ushoga, ushanielewa, vitu kama hivyo, ushanielewa vizuri. Badala ujikite kwenye hilo jambo, uinyoshe jamii ikae kwenye mstari, wewe unaenda kwenye upuzi kama huo. Kwa hiyo kwa huyu shehe nimeshamaliza.
Kwa nini lile tukio nasema ni tukio la kipuzi?
Unajua Mwijaku ni mtangazaji anajulikana. Stan Bakora ni comedian, ni msanii na anajulikana. Juma Lokole ni mtangazaji anajulikana. So hawa watu mimi kwenye package yangu na waweka ni watu ambao ni vioo vya jamii. So tunapofikia unafanya upumbavu kama huu wa Kajala na Harmonize, sio anarudiana leaders, vyombo vya habari vinakusanyika pale.
Unajua hata serikali, hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaweza akacheka akaona kumbe kuna majitu mapumbavu. Na ndio maana unakuta hii sanaa serikali haiwekezi kwenye wapuzi. Serikali inawekeza kwenye yani inawekeza kwenye vitu vya msingi. Na ndio maana serikali hata iwe ya Jakaya, iwe ya Dr. Magufuli, iwe ya Mama Samia, iwe ya Hussein Mwinyi Zanzibar, wanawekeza kwenye mpira, kwenye michezo. Sababu kwenye michezo kuna watu wana akili timamu. Huwezi rais akawekeza kwenye upuzi kama huu. Yaani mnaandaa kitu yani cha kijinga kuchekesha jamii. Badala hata muandae kitu cha kuishauri jamii au kuiokoa jamii ili muingize kipato na vitu kama hivyo. Nyinyi mnaenda pale kuandaa kitu na kuanza na mabango na kupigana. Serikali haiwezi kuwekeza kwenye upuzi kama huo. Sio, umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo hili tukio ni tukio la kipuzi la kipumbavu ambalo halitakiwi kusapotiwa na mtu yoyote, labda kwa mjinga. Na ndio maana kila siku hata wasanii nawaambia serikali hamwezi kusema serikali haitujali. Serikali haiwezi kujali wapuzi kama hawa. Serikali, na ndio maana inajenga viwanja vya mpira, inasafirisha timu ya taifa na ndege, inawekeza. Na ndio maana hata mpira wa Tanzania umekuwa, kwa sababu kuna mikakati ambayo inaonekana kwamba ni mikakati hai kwenye taifa. Lakini serikali, hata waziri wa sanaa unakuta sasa hivi sini Palamagamba Kabudi anacheka kuona ujinga kama huo.
Sasa Konki, tukio lilikuwa ni kuirudisha kapo ya Harmonize na Kajala. Sasa kuna mashabiki ambao walikuwa wanapenda ile kapo, kwani kuna ubaya kwenda pale kwa ajili ya kuomba kapo hiyo irudi?
Huwezi kama Mwijaku anasema eti kuandaa ile tukio nimetumia milioni 30. Hiyo najua ni uongo, najua ni uongo. Kama hiyo milioni 30 bora ungepeleka hata kwenye nyumba ya watoto yatima. Kuna wazee ambao hawajiwezi, kawasaidia wazee hawajiwezi, sio kwenye tukio la kijinga kama hili. Najua sio katumia milioni 30. Lakini huu ni ujinga. Hata waziri wa sanaa sasa hivi Kabudi, naibu waziri Mohamed Mwinjuma Mwana FA, yani akiona vitu kama hivi anaona watu hivi. Kuna waziri wa habari ambaye ni mtu anayedili na waandishi wa habari, Mwijaku yuko kwenye mtangazaji, Juma Lokole kwenye utangazaji, huyo Stan Boko hivi. Hata waziri wa habari na sayansi na teknolojia anawaona watangazaji wanafanya ujinga kama hivyo, inakuingia akilini. Kwa ni lazima kuna vitu unapotaka kuvifanya uwe serious na jambo, hata ili umshawishi hata waziri, umshawishi hata mheshimiwa rais kwamba hapa kuna kitu. Lakini huu ni upumbavu kutafuta, yani kwamba watu wanakaa kwamba sijasikika, ngoja tufanye tukio, badala ufanye sanaa, badala ufanye kazi yako ya utangazaji. Na ndio maana Nigeria, South Africa watu hawafanyi matukio kama hii, na ndio maana wasanii wa Nigeria wapi hawafanyi ujinga kama huu. Kenya hawafanyi ujinga kama huu. Huwezi ukakuta mtangazaji Kenya au Burundi, Rwanda anafanya ujinga kama huu. Ni Tanzania tu. Yaani kuna majitu linakaa tu, hebu ngoja nifanye kitu ili tusikike. Alafu ina impact gani kwenye jamii? Watoto wanajifunza nini? Paula anajifunza nini kwa mamake?
Mamake anapendwa.
Kwa hiyo mimi Mbengo, kitu ninachokizungumzia tu ni kwamba wasanii ifikie hatua ya kuishawishi serikali iwekeze kwenye sanaa, ifikie hatua watangazaji. Na ndio maana nikwambia hapa Tanzania watangazaji kwenye ma TV maredio unakuta linafanya kazi miaka 3 halina mkataba. Miaka huyo ni mtangazaji tena ni mkubwa kwenye TV, kwenye redio, miaka 3 ana mkataba, ni kibarua tu sababu ya ujinga kama huo. Nenda kauliza watangazaji kibao kwenye ma TV maredio, hayana mkataba, hayalipi pesa NSSF, ni umaarufu tu.
Unakuta inafanyishwa kazi, na ndio maana ili taifa unashangaa kesho litangazaji liko East Africa TV, kesho kutwa liko Clouds, kesho kutwa liko Clown, kesho kutwa liko huko, kwa sababu yako kwenye mfumo wa njaa. Yaani wewe huna ushawishi wa kumfanya hata waziri wa habari akutetee kwa sababu na akili. So umeelewa? Sasa kama wote ni watangazaji watatu, Juma Lokole, Mwijaku, huyo Stan Bakora yuko EFM, Mwijaku yuko Cloud, huyu Juma Lokole si yuko Wasafi. Hawa wote si ni public figure, si watangazaji? Lakini unakuta kwenye vyombo vya habari kuna majitu anatangaza kwenye vyombo vya habari hayana mkataba, na ndio maana waziri wa habari anaweza akakatwa akaona ni majini, kwa sababu wewe sheria hata ya nchi unatakiwa ufanye kazi miezi 3 6, hiyo uko kwenye kutestiwa. Baada ya hapo ugewe mkataba, alafu baada ya hapo unalipa pesa tajiri au anakuchangia nini NSSF, na wewe unakuwa hizo ni hela za uzeeni. Na kwa unakuta jitu liko kwenye TV na radio miaka 3 halina mkataba, inafanya ujinga kama. So ili taifa ila majitu majinga sana mbele.